Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sadiqil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, kitabu al-wudhu'i. Leo insha Allah taala tutaanza mlango wa pili ambao ni kitabu al-wudhu'i, kitabu kinachozungumzia kuhusu udhu. Babu la yaqbalu Allahu salatan bighairi tuhurin, mlango ambao wazungumzia ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakubali swala pasina na tahara. Ikiwa mwenye kuswali hana tahara, basi Allah subhanahu wa ta'ala hakubali swala hiyo. An Mus'ab ibn Sa'd radhiyallahu qala dakhala Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu ala ibn Amir ya'uduhu wa huwa maridun faqala ala tad'u Allah li ya ibn Umar qala inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu la yaqbalu Allahu salatan bighairi tuhurin wala sadaqatan min ghululin wa kuntu ala al-Basra. Hadithi hii imetokamana na Mus'ab ibn Sa'd qala, alisema dakhala Abdullah ibn Umar, aliingia huyu Abdullah ibn Umar ala ibn Amir, akaingia kwa huyu Ibn Amir yauduhu, akiwa amekuja kwa ajili ya kumzuru, alikuwa ni mgonjwa. Wa huwa maridhun, na huyu Ibn Amir alikuwa katika hali ya ugonjwa. Kwa Abdullah ibn Umar akaja kumtembelea kama ilivyo sunna kutembeleana Waislamu wanapokuwa ni wagonjwa. Faqala, akasema huyo Ibn Amir kumwambia Abdullah ibn Umar ambaye ni sahaba, ala tad'u Allah li, ala tad'u Allah li ya ibn Umar, hivi hauniombii Allah ewe Abdullah ibn Umar kama wanavyoniombea wengine? Qala, akasema Abdullah ibn Umar, inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, hakika mimi nilimsikia Mtume rehma na amani ziwe juu yake akisema, la yaqbalu Allahu salatan bighairi tuhurin, hakubali Allah sala bila ya tuhur, yani bila ya tahara na usafi. Wala sadaqatan min ghululin, na wala Allah subhanahu wa ta'ala hakubali sadaka iliyotokamana na mali ambayo asili yake ni ghulul, yani ni ya uwizi. Na ghulul asili yake ni mali iliyochukuliwa kutoka kwenye ghanima kabla ya ghanima kugawanywa. Wa kuntu ala Basra, na anasema kuwa alikuwa yuko huko Basra ambao ni mji katika miji za Iraq. Hadithi hii ina jambo ambalo si rahisi mtu kuelewa mpaka kufafanuliwe jambo hilo. Na jambo lenyewe ukiwa utasikia kwa makini haya majibu ya Abdullah ibn Umar, utashindwa kuwa yana uhusiano gani na kile ambacho aliombwa afanye, kwa sababu ya kuwa huyu Ibn Amir alikuwa ni mgonjwa. Sasa Abdullah ibn Umar amekuja kumtembelea. Huyu Ibn Amir anamwambia kuwa mbona huniombei dua? Sasa sikia jawabu lake. Abdullah ibn Umar anamjibu, anamwambia alimsikia Mtume akisema ya kuwa Allah hakubali swala bila ya tohara, na wala Allah hakubali sadaka ambayo asili yake hiyo mali imeibwa. Sasa hili jawabu lina mafungamano gani na kuombea dua huyu mgonjwa? Sasa hapo ndio vizuri tuelewe kwa makini sana anachosema Abdullah ibn Umar. Na ukishaelewa utajua kuwa Kuna uhusiano wa moja kwa moja haya maneno yake na kile ambacho ameombwa afanye, ambacho ni kuomba dua. Kwa nitaeleza kwa ufupi kabisa historia ya huyu Ibn Amir ndio muelewe haya maneno asili yake nini. Huyu Ibn Amir asili yake anaitwa Abdullahi Ibn Amir Ibn Quraizin, hilo ndio jina lake. Na huyu alikuwa kiongozi, alikuwa ni amiri ala Basra, katika mji wa Basra, na alikuwa yeye ni amiri chini ya utawala wa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Ana Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu ndiye aliyemteua na kumchagua huyu Abdullahi ibn Amir awe ni kiongozi pale Basra. Na ilikuwa ni baada ya Abu Musa al-Ash'ari, huo ilikuwa ni mwaka wa 29. Kisha wadhamma ilayhi al-Faris baada Uthman ibn Abi al-As. Na kisha pia katika mji wa Faris kiongozi alikuwa ni Uthman ibn Abi al-As. Tena kisha baada huyu Uthman kuwa sasa yeye tena si kiongozi huo mji, pia akaambiwa huyu Abdullah ibn Amir pia awe ndio kiongozi wa hizo miji miwili, Basra na Faris. Faris ni zile nchi za Iran hizo. Thumma wallahu al-Khalifatu Muawiya ibn Abi Sufyan al-Basra. Na kisha pia baada ya Uthman kuuliwa, kama tunavyojua historia yake, aliuliwa na kukawa kuna utesi kati ya Ali na Muawiya. Kwa Muawiya ni kiongozi huko upande wa Sham na Ali akawa kiongozi pia upande wa Iraki huko. Kisha baadaye tutajua kwa pia Ali alikuja kauliwa, ikawa sasa nchi yote imetawaliwa na nani? Na Muawiya, baada ya Hassan kujiuzulu. Alimuhimu, Muawiya pia alimchagua huyu Abdullah ibn Amir pia awe ni kiongozi pale Basra. Lakini kisha thumma tahawala lil Madina, kisha baadaye akakuwa sasa ni mtu mzima, akaona saa apumzike, akatoka akaenda Madina. Na hii ilikuwa ni baada ya miaka kadhaa hivi. Akafa akiwa yuko Madina huko mwaka wa, wengine wanasema kuwa ni 57, wengine wanasema 58 ndio akafa. Sasa kwa ufupi mshajua ya kuwa huyu ambaye ni mgonjwa huyu ametembelewa, asili yake alikuwa nani? Alikuwa ni kiongozi huko Basra, na pia akawa kiongozi wa Basra na Faris zama za Uthman na pia zama za Muawiya. Na ilikuwa ni kawaida ya masahaba, huyu sahaba Abdullah bin Umar ni sahaba huyo. Ilikuwa kawaida ya masahaba wanapoona kuwa wana fursa ya kutoa nasaha na kutoa mawaidha, basi walikuwa wanatumia fursa hiyo sawa sawa, iwe ni nasaha kwa mambo ambayo ni ya kidunia ama nasaha kwa mambo ya dini. Na walikuwa nasaha zao wanazitoa kila mtu kulingamana na alivyo na pia kulingamana na mahala ambapo wapo. Sasa huyu Abdullah bin Umar, hii nasaha ikaja vipi? Ikawa sasa katika hadithi hii, huyu ni tabi'i anaitwa Mus'ab ibn Sa'd, kwa sababu tabi'i ni yeyote ambaye hakumuona mtume wala hakuwahi kukutana na mtume, lakini alikutana na hata akawaona masahaba. Sasa huyu Mus'ab bila shaka amekutana na huyu Abdullah ibn Umar na masahaba wengine. Sasa ndio tabi'i Mus'ab bin Sa'd. Anasema ya kuwa huyu Abdullah ibn Umar alienda kwa huyu Abdullah ibn Amir kumtembelea, na alikuwa ni mgonjwa. Sasa Ibn Amir akamwambia Abdullah ibn Umar ya kuwa amuombe dua. Akasema ala tad'u li, ala tad'u Allah li. Na kabla tujasema kila alichokisema na akamaanisha Abdullah ibn Umar, kwanza hii inamaanisha kuwa Ni vizuri mtu unapokuwa na mtu ambaye unamdhania kheri na wema kuwa ni mtu mzuri na ni mcha Mungu, mwambie akuombee dua, katika mambo mema, na hiyo inaitwa atawassulu bidua salihin, naruhusiwa hiyo. Lakini sasa ili tuelewe vizuri hadithi hii, kuna hadithi iliyopokewa na Abu Nuaim ambayo inafafanua zaidi kilichotokea. Hadithi yenyewe ni kuwa dakhala Ibn Umar, Abdullah ibn Umar aliingia ala Abdullah ibn Amir, kwa huyo Abdullah ibn Amir, yauduhu, akimtembelea. Faja'ala an-nasu yathnuna ala ibn Amir, wakawa pale katika nyumba ile watu wanamsifu huyo Abdullah ibn Amir ambaye tunasema alikuwa ni kiongozi, wanamsifu na wanamtaja na wema na wanataja mazuri aliyokuwa akiyafanya alipokuwa kiongozi. Wa Ibn Umar sakitun, na huyu sahaba Abdullah ibn Umar alikuwa amenyamaza. Faqala Ibn Amir, hasa Ibn Amir alipoona kuwa huyu sahaba amenyamaza na watu wanamzungumzia kwa wema, wakimsifu kwa wema, wakitaja mema yake, huyu mgonjwa huyu sahaba Abdullah ibn Amir akasema, ya Aba Abdurrahman, ambaye ni kunia ya Ibn Umar, ma yamnauka an taqula mithla ma yaqulu an-nas, ni kipi kinachokuzuia kuongea na useme wanavyosema watu kunuhusu mimi, bithanai khairan, kwa kunisifu na wema na kunitaja na wema. Kwa hivyo ina maana kuwa huyu aliona kuwa mbona huyu ananyamaza na wenzake wanaongea yale ambayo wanajua kunuhusu mimi ambao ni mema. Kwa hiyo ni kama kumbashiria wema kwa kuwa hata kifa inshallah Allah atamjalia katika watu wema. Fajabahu Ibn Umar jawaban fi hikmatun wa idhatun. Sasa Abdullah ibn Umar ndo akamjibu kwa jawabu ambalo ndani yake kuna hikma na kuna mawaidha. Faqala, akasema Abdullah ibn Umar kumwambia huyo Ibn Amir, inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, nilimsikia Mtume rehma na amani ziwe juu yake akisema, la tuqbalu ayu salatin, ani swala haikubali kabisa. Manake nini? La tasihu, swala haisihi, bighairi tahurin, bighairi tuhurin, bila ya tahara. Na miongoni mwa tahara ni udhu, ama hata mtu akiwa ana hadathi nyingine kubwa madogo, lazima mtu huyo afanyaje? Atawadhe, kama hana sababu ya kutotawadha, na kama ana sababu ya kumzuia kutawadha basi atayamam. Basi kama pia kutayamam ameshindwa na hawezi, ama sababu moja ama nyingine imemzuia, basi anaweza akaswali hivyo, kwa sababu Allah anasema fataqullaha masatatum. Lakini mwanzo kama ana uwezo wa kutawadha na maji yapo, lazima atawadhe. Hawezi kwa sababu ya ugonjwa ama kwa sababu nyingine maji hayapo, basi hapa atayamam. Kutayamam pia kumemshinda, hasa kwa sababu moja ama nyingine, hasa anaweza kaswali hivyo. Kwa hiyo ndio asli ya kuwa swala bila udhu na bila tahara ikubaliwi. Na pia akasema Allah subhanahu wa ta'ala hakubali sadaka ikiwa mali hiyo iliyotumika kutolewa sadaka ni ya wizi. Sasa tujiulize kuwa je, haya maneno makusudio ya Abdullah ibn Umar ni nini? Famuradu kalami Ibn Umar, makusudio ya haya maneno ya Ibn Umar huwa ni vipi? Kama anna Allah la yaqbalu min al-ibadati illa at-tayyib, yani kama vile Allah hakubali ibada iliyofanyika mpaka hii ibada iwe ni nzuri. Waduau min al-ibadati, sasa hii dua ambayo unaomba mimi nikuombee pia ni katika ibada. Wa innaka yabna Amirin lam taslam fi muddati wilayatika, na wewe Abdullah ibn Amir, mimi hakika kuwa haukusalimika ule muda ulipokuwa ni kiongozi katika mji wa Basra na Faris, min ghallin, kutokamana na kuchukua al-amwali, mali, wa huquqi ibadi, na pia kuchukua haki za waja. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kuwa fa kaifa yaqbalu Allahu du'aaka, vipi Allah atakubali dua yako? Na ambapo inatakiwa nini? Kwanza uombe tauba, ujitakase, uwe msafi, kisha baadaye sasa ndio kiombo ukubaliwe. Na sisi tunajua kuwa moja katika sababu za dua kukataliwa na ni mawani duai ani kabuli duai ni mtu ikiwa amekula mali ya haramu, kama ilivyokuja kwa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, dhakara rajula yutilu safara ash'atha aghbara, kisha akasema wa mat'amu yamudu yadayhi ila sama yaqulu ya rab ya rab wa mat'amu haramun wa malbasu haramun wa ghudhiya bil haram fa yustajaba lahu. Kwa Mtume akataja mtu ambaye alikuwa safarini, safari ndefu, dhiki, shida, ukiona kichwa vumbi, miguu vumbi, kisha akainua mikono anaomba Allah. Kisha Mtume anasema lakini mtu huyu akawa chakula chake ni haramu, mavazi ni haramu, yeye mwenyewe pia amelelewa na haramu. Sasa vipi atajibiwa dua yake? Kumaanisha kuwa dua kwa mtu kama huyo ni ngumu kujibiwa. Sasa ndio Abdullah bin Umar pia akamwambia huyu ya kwa wewe wakati ulipokuwa kiongozi, mara nyingi kiongozi hasalimiki na kuchukua mali ya watu bila haki, na pia mambo kama hayo ni mambo ambayo yanakufanya sasa mpaka ukiomba dua, dua inakataliwa, na pia mimi nikikuombea itakuwa maana yake dua haikubaliwi kwa sababu hiyo. Kwa hivyo sasa Ibn Umar akawa anamtaka aombe tauba. Aombe nini? Tauba, ili Allah mkubalie, iwe ni sababu ya dua yake kukubaliwa kwa haraka. Lakini swali ni hili, je, hii ina maana kuwa ni makosa kumwombea mtu muovu dua? Jawabu ni kuwa hapana, si makosa kumwombea dua, isipokuwa Abdullah ibn Umar hakukataa kumwombea dua, isipokuwa aliona kuwa hii ni nafasi na ni fursa nzuri ya kumpa mawaidha huyu na kumpa nasaha ili atubie madhambi yake, ndipo sasa nikimwombea dua itakuwa ni haraka kukubaliwa. Mbali na kuwa hata nikimwombea hivyo hivyo ni sawa, lakini sasa naweza nikamwombea ni isikubaliwe, kwa hivyo itakuwa faida yake ni nini? Sasa fadhali ni mpe kwanza dawa ili awe ni mwenye kufanya tauba, na bila shaka yeye mwenyewe anajijua zaidi alichokifanya alipokuwa kiongozi, alafu kisha baadaye sana dua ifuatie. Na hii ni kwa sababu ya kuwa mtu hata kama ni muovu anaweza kumwombea dua, lakini mtu muovu mara nyingi dua ambayo mara nyingi nitakiwa muombee ni kumwombea Allah amuongoze, Allah amuongoze ili aweze kuachana na uovu wake na aweze kutubia kutokamana na uovu, ili awe ni mtu mwema na iwe sababu ya yeye sasa kukubaliwa dua zake zingine ambazo ataomba baada ya kuwa ni mwema. Nadhani itakuwa imeeleweka hapo. Kwa hivyo tunasema kuwa sababu ya Abdullah ibn Umar kutomwombea huyu dua, lengo lake kubwa ilikuwa ni kutaka kumkemea, lakini pia kumuonya na pia kumkumbusha ya kuwa ulipokuwa kiongozi lazima kuna mambo uliyafanya. Je, hayo mambo ambayo unajua uliyafanya labda si sawa, uliitubia ama umeacha tu hivyo kwa vile wewe si kiongozi sahihi basi umesahau? Kwa hiyo akawa anamkumbusha jambo hilo. Sasa katika hadithi hii kuna faida ambazo nitazitaja baadhi yake. Faida ya kwanza ni fadhila ya kumtembelea mgonjwa, kama alivyofanya Abdullah bin Umar kwenda kumzuru mgonjwa. Hiyo ni ibada. Faida ya pili ni kuwa ni vizuri mtu akiwa ni kiongozi kumpa nasaha. Mtu akiwa ni kiongozi, ima wakati wa kuwa ni kiongozi ama wakati alikuwa ni kiongozi lakini sasa asharitaya, ashawacha uongozi wake na ashawacha hiyo kazi, inatakiwa ukimpa nasaha, hiyo nasaha yako umpe kwa hikma. Naelewa, si kuanza kumwambia mambo waziwazi hivi kwa wewe ulikuwa ni muovu sana ulipokuwa kiongozi, ulikuwa unakula mali ya watu, kwa hivyo sasa wewe inatakiwa nini? Utubie, ufanye hivi. Itakuwa ni kama unamfedhehesha na pia ni kama unafanyaje, yani unamwaibisha, jambo ambalo si sawa. Utapata kwa Abdullah bin Umar akasoma hadithi ambayo si rahisi mtu kuelewa kusudio lake, mpaka uwe makini sana. Na hiyo ni moja katika njia ambazo ni za hikma ambazo unaweza ukatumia kumkumbusha mtu ambaye unaamini ya kuwa kuna makosa aliyafanya ili aweze kutubia makosa yake. Hapa pia tunabainishiwa fadhila ya udhu, mbali na kuwa mada ilikuwa si hiyo, kama tulivyoona kuwa Abdullah bin Umar alikuwa kusudia masala ya udhu na swala, alikuwa anakusudia tu kupiga mfano ya kuwa wewe kama vile udhu mpaka mtu atawadhe ndio aswali, kwa sababu swala ni ibada haikubaliwi kwa mtu ambaye si msafi, na wewe pia una uchafu fulani ambao ni madhambi uliyofanya, ambao madhambi haya yanaweza kuwa sababu ya kutokubaliwa ibada yako ambao ni dua.
Sasa jisafishe kwanza, utubie, alafu sasa ndio uombe dua hiyo ambayo ni ibada ndio kubaliwe. Alafu pia kama tulivyosema ndani ya hadithi hii kuna faida ya kuwa yatakiwa mtu yaruhusiwa aombe kuombewa dua na mtu ambaye ni mwema, ambaye unatarajia kuwa ni mtu mwema na unamdhania hivyo, unamuomba tafadhali na kuomba uniombee dua. Na sasa anapokuwa mtu huyo ima anaenda safarini ama anaenda kufanya ibada fulani kama hija ama umra, basi unamwambia hivyo, la tansana ya ukhayyana bidua. Lakini pia hadithi hii inabainisha vipi Ibn Umar, Abdullah ibn Umar alikuwa ye hana mchezo kwa kumrekebisha mtu anapoona kuwa ana fursa kufanya hivyo na kumpa mtu mawaidha na nasaha anapoona kuwa kuna haja kufanya hivyo. Lakini pia hadithi inamaanisha kwa kumbe mtu anapokula mali ya haramu huenda ikawa sababu ya kutokubaliwa dua yake. Babu ghasli liyadi inda alqiyami minan naumi qabla idkhaliha fil ina, mlango ambao unazungumzia kuhusu kuosha mikono, kuosha mkono wako wakati umeamka kutoka usingizini. Uoshe huo mkono kabla ya kuingiza katika chombo ambacho kina maji unapotaka kuoga ama kutawadha. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, amesema Mtume, idha stayqadha ahadukum, akiamka mmoja wenu, min naumihi, kutoka usingizini mwake, fala yaghmis yadahu, asizamishe mkono wake, fil inai, ndani ya chombo, hata yaghsilaha thalathan, mpaka aoshe huo mkono mara tatu. Fa innahu, kwani kwa hakika yeye, la yadri, hajui, aina batat yaduhu, ni wapi mkono wake umelala. Ani mkono wake umelala ukiwa umeshika kitu gani ambacho labda ni najisi na hajui. Kwa ndio sababu sasa akiamka kabla ya huu mkono kuingiza kwenye chombo ambacho kina maji atawadhe ama aoge, kwanza aoshe mkono huo mara tatu. Hadithi hii inamaanisha kuwa yaruhusiwa mtu kutawadha na mkono wake au anaingiza ndani ya chombo ambacho kina maji. Ani mfano una jagi hivi na ile jagi ina maji, unaruhusiwa kuchota ile maji kwa kutumia kiganja chako, na ile maji yatakuwa hayana shida yote, na udhu wako pia utakuwa uko sawa, kwa sababu kuna watu ambao wanaona kuwa utafanyaje hivyo, ni kama ni yale maji yana najisika, ambapo si sawa, yale maji yatakuwa tu masafi. Lakini sasa kwa yule ambaye anataka afanye hivyo na anatoka kulala, kabla kuanza kufanya hivyo, kwanza aoshe mikono yake mara tatu kando ya kile chombo. Akishaosha mikono yake vizuri, hasa ndipo sasa akitaka kuanza kutawadha, hasa atachota mkono wa kutumia kiganja chake. Hapo itakuwa kuna makosa, itakuwa ni sawa. Lakini kabla hapo awe ameosha viganja vyake. Hapo ni kwa yule ambaye anatoka kulala. Ama kwa yule ambaye yuko macho na una hakika kwa mikono yako ni misafi na unataka kutawadha, itakuwa hamna makosa ukiingiza hizo kiganja chako kwenye chombo hicho kisha ukachota maji ukaanza kutawadha kuanzia mwanzo hadi mwisho, itakuwa hamna makosa yote. Kwa sababu gani? Ya kuwa na uhakika ya kuwa mikono yako ni misafi na haina najisi yoyote, kwa sababu hutoki kulala. Sasa baadhi ya faida ambazo zinapatikana kwenye hadithi hii, kwanza ni lazima kuosha mikono kabla ya kuzamisha mikono hiyo kwenye chombo, ikiwa una uhakika ya kuwa mikono yako ina najisi, ama ikiwa hata una shaka ya kuwa mikono yako ina najisi, kama yule anayetoka kulala, ama labda unatoka kushika najisi kisha sasa baadaye unataka kwenda kutawadha, basi uoshe mikono yako kabla ya kuingiza kwenye chombo. Lakini pia faida nyingine ambayo inapatikana kwenye hadithi hii ni kuwa najisi hata kama ni ndogo ikiingia kwenye maji ambayo hayo maji ni machache, yani siku lataini na zaidi, hiyo najisi huwa inanajisisha yale maji. Ndio sababu ikawa sasa ili usinajisishe hayo maji na sasa yakawa tena hayawezi kutumika kwa kutawadha, ni kwanza uoshe mikono yako ili Ile najisi iliyo kwenye mikono iondoke. Ndipo sasa ukiingiza mkono wako kwenye kile chombo ambacho kina maji, yale maji yatakuwa yako salama. Kwa nini? Hakuna najisi iliyoingia pale ndani. Hata kama hiyo najisi haitobadilisha harufu ama rangi ama ladha ya yale maji, lakini maadamu maji ni machache, ukiingiza pale najisi ambayo ni kidogo ama ni nyingi, yale maji yananajisika. Hivyo ndio vile hadithi hii inamaanisha. Kwa ndio sababu ni vizuri zaidi mtu kuwa makini sana na yale maji ambayo anatumia kwa kuoga ama kwa kutawadha, kwa kuwa usiruhusu chochote ambacho ni najisi kiingie ndani. Sasa ndio sababu Mtume utapata kuwa hata katika kuoga janaba alikuwa yeye kabla kuanza kuoga anaosha kwanza viganja vyake, kisha baadaye anaosha tupu yake, ili ile najisi ambayo inaweza ikawa imbakia kwenye sehemu hiyo iondoke. Sasa kisha baadaye ndio anaanza kuoga kwa kuingiza viganja vyake kwenye kile chombo. Kwa sababu gani? Hasa na hakika ya kuwa mikono yake ni misafi, na pia na hakika ya kuwa tupu yake ni safi. Kwa hivyo hakuna kitu kinaweza kikatoka sehemu hiyo kikarejea wapi kwenye kile chombo. Ama kuhusu yale mazoea ambayo watu wanayo na wakawa wana itikadi ya kuwa hauruhusiwi kuingiza mikono yako kwenye chombo ambacho natumia kutawadha ama kuoga, vinginevyo ukifanya hivyo basi yale maji yatakuwa tena ni mustamali kiasi cha kuwa tena hayafai kutumika ama hata yamenajisika. Kuna watu wanaamini hivyo. Ni jambo ambalo halina nini dalili wala si la kweli, kwa sababu hadithi zimethibitisha kuwa Mtume alikuwa akioga na akioga alikuwa akiingiza mikono yake, viganja vyake kwenye chombo kina maji, alafu anachota na mikono yake hivi. Na kawaida mtu akichota na mikono yake maji kutoka kwenye chombo, lazima kuna maji ambayo yataregea ndani, yatone ndani ya kile chombo ambacho kina maji. Tena ilikuwa si yeye peke yake, hadithi inasema alikuwa anaoga yeye na Aisha. Kwa huyu anachota, huyu anachota, huyu anachota, anachota. Na ukichota maji na kisha ukaosha kichwa chako, ukirejea kuchota mengine, lazima kuna mengine ambayo yanatoka kwenye kichwa yatatona pale ndani, na hayo hayaribu yale maji wala yafanya yale maji tena yasitumike ama yasiwe lasa yanafaa kutumika kama wanavyodhania watu wengine. Unapata kuwa wanafundishana kuwa ukitaka kuoga janaba basi eti uwe na chombo, alafu ikiwa unaoga kwenye ndoo, ile ndoo hiyo pembeni unachota maji alafu unasonga kando, alafu unajimwagia ili hata tone moja isitoke kwako kwa mwili wako ikarejea pale ndani, itakuwa tisharibu yale maji. Si kweli, isipokuwa ikiwa mwili wako una najisi. Sasa hapo ndio mambo mengine kama tulivyoona kwenye hadithi hii. Hivyo hivyo pia kwenye kutawadha, ikiwa unatawadha ukawa una chombo mfano kama tulivyosema jagi hivi ama ndoo ama bafu ama nini, na maji yako ndani, waruhusiwa kuchota kwa kutumia kiganja chako, hata kama yale maji si kulateni, kutumia bora tu kiganja kiwe ni kisafi, hamna makosa yote, hamna makosa yote. Na yale maji uliyochota ukayatumia yako sawa, na atakaobakia pia mwingine akija akitaka tena kuyatumia pia anaruhusiwa kutumia, hamna shida yote. Hadithi hii pia inamaanisha kuwa mtu akilala huwa hajijui, huwa hajijui. Na kwa hivyo unaweza ukawa umelala hata kama una nguo, lakini mkono wako ukaingia kwenye hizo nguo na ukaenda ukafika mahala pengine ambako hakuelezeki, na kisha ukashika vitu ambavyo pia havielezeki, na ikawa sasa mkono wako umebakia na nini, na najisi, na wewe hauelewi. Ukiamka asili najisi ingawa haionekani, lakini iko kwenye mkono. Sasa hiyo ninafanya paka nini? Ukishaamka ni vizuri kwanza ufanyaje? Kama tulivyoambiwa, uoshe viganja vyako kando, alafu kisha baadaye sana utaanza kutawadha. Yasemekana kuna mtu alishindana ya kuwa hapana, mimi najua penye mkono wako nalala, kwa hivyo kwa vile najua hamna shida, nitatawadha tu. Shida ilikuwa ni mkono unaweza ukalala ukashika kibaya, mimi najua mkono wangu lala wapi. Basi alishindana hivyo, nasemekana kuwa alipoamka akakuta sasa mkono wake umebakia pale pale, hata hajauondoa. Ndio akajua okay, kumbe mkono wangu uingia mpaka ukafika huku pia.
Sasa akajua kumbe hadithi ni ya kweli, nitakiwa tuifanyie kazi. Hasa ndio ukweli. Na hiyo ni kwa wale ambao ulala na nguo. Lakini kuna wengine inawezekana ulale bila nguo. Sasa hiyo ndio zaidi. Hiyo ndio zaidi. Ikiwa yule anailala na nguo, hata huo mkono pia unaweza ukaingia ndani ya nguo na ukafika huko kulikoni. Je, yule ambaye hana nguo si ndio zaidi? Sababu sasa manake hakuna pazia wala hakuna kizuizi. Sasa hapo ndio huwa ni muhimu sana mtu kuosha mikono yake kabla ya kuingiza kwenye chombo. Lakini siku hizi mashallah kwenye misikiti tuna mifereji. Kwa hiyo inatupunguzia nini hili tatizo la kuosha mikono kando alafu sasa ndio uanze kutawadha. Lakini unaweza ukafika mahali ukapata kuwa umeletewa maji kwenye chombo ambacho ni kama jagi hivi, unataka kutawadha na unaona kuwa ukianza kutia hivi alafu inakutia dhiki, unataka uingize ndani uchote hivi. Sasa ukiwa unataka kufanya hivyo lazima ufanye utumie hadithi hii. Uoshe kwanza kando, alafu kisha baadaye sasa ndio uanze kuchota kwa kutumia kiganja chako.